Naitwa ndugu Alois Gerard, ni mkuu wa mauzo kiwanda chetu cha Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited. Kiwanda hiki kiko mkoani Kilimanjaro na kimejikita katika uzalishaji wa ngozi pamoja na bidhaa za ngozi. Na kiwanda hiki katika maonyesho haya ya dhahabu ya 50 kimekuwepo katika sehemu tatu. Banda la kwanza ni kama hii tulilopo la PSSSF, lakini pili, banda la pili liko jengo la kimataifa la Karume Hall na banda la tatu lipo jengo la magereza. Lakini kiwanda hiki pia kinazalisha bidhaa za kategori mbalimbali. Kwanza kinazalisha viatu vya shule. Viatu vya shule ni kategori kubwa, vya kike na vya kiume. Lakini pia tunazalisha viatu vya kike. Viatu vya kike kuna kimoja kina soli fupi, kingine kina soli ndefu na rangi tofauti tofauti. Lakini pia tunazalisha viatu vya kiume. Kwa hiyo viatu vya kiume ndipo tuna variety za kutosha. Kuna kiatu pendwa kinaitwa Slip On, Gents Slip On. Kuna kiatu kinaitwa Gents Long Derby, kuna kiatu kinaitwa Gents Travolta na vingine vingi. Tunazalisha variety nyingi sana na maonyesho haya dhahabu ya 50 yametupa mileage kubwa kwa sababu wateja wengi wote waliokuja maonyesho wamenunua na wamependa, na bahati nzuri ni wateja ambao wa mara zote tunaita repeated customers. Mteja ambaye anasema akija Sabasaba lazima atakuta Click. Akija Sabasaba ataongeza kiatu kingine au ataleta mtu mwingine. Kwa hiyo tuko vizuri katika hii ajenda ya 2050. Kwa kweli tumejipanga kwa sababu tuna tannery kubwa ambayo inazalisha ngozi za kutosha. Tunafanya export. Ni juzi tumeexport container moja kwenda Guangzhou katika raw material kama semi finished leather inaitwa wet blue. Kwa hiyo tumeenda mbali sana, tumeenda mbali sana. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote wanaotembelea viwanja hivi vya Sabasaba, specifically kwenye miaka 50 ya dhahabu hii, wapite kwenye mabanda yetu matatu. Lakini pia baada ya hapa tunapatikana kwenye jengo la Golden Jubilee Towers ambalo liko mtaa Ohio, liko ground floor, pia liko wing B na panafikika kirahisi.